Siku kadhaa zimepita kutokana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini sasa tumeweza kuyakabili.
Yeah. Mm.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ameweza kujalia hivi sasa tena tumeweza kukutana kwa mara nyingine. Hii ni EMP Digital, kama kawaida ni ile ile na unyama ni ule ule unaendelea.
Yeah.
Cha msingi ni kwamba tunazidi kukupa updates na leo tumekuletea jambo jingine ambapo linamhusu Chege.
Mm. Mm.
Baada ya Macvoice sasa amepatikana mwingine ambaye amekuwa signed.
Mm.
Hivi Macvoice alikuwa amesainiwa au alikuwa wanasaidiana?
Yes, alikuwa amesainiwa kwa sababu ukisikiliza interview ambayo Chege kafanya na Access Rail Kraus pale ambapo Macvoice alikuwa ameenda kutambulisha nyimbo yake ile ambayo ilileta kashikashi kidogo ikaondolewa mjini YouTube.
Yeah.
Ni kwamba Chege anaonekana kabisa haafiki na hakubaliani na Macvoice kuwa Next Level Music. Kwa hiyo inaonekana alikuwa ametia hela, wamesaini, lakini mambo ya nguvu, utawala.
Okay.
Sijamchaji, lakini kitu kilichotokea walinifuata mimi, yeye na watu wake. Walivyonifuata nikamwambia mimi niliweka muda, niliweka hela, niliweka everything. Kwa hiyo kama mmeamua kufanya hivyo from nowhere, mimi sijui, mmemchukua huyo mtoto, mmeenda kumficha, mmetengeneza mikakati ya kuweza kumtoa huku kwenda kule. Mimi sio chizi ambaye niliondoka tu nikaanza kufanya naye kazi, sio. Kwa hiyo nyinyi angalieni, nimekaa naye zaidi ya miaka 2, anakula, anavaa, analala, anafanya everything, tunarekodi, tunazunguka, tunapoteza time, tunakutana na watu, anaishi na watu, kajuana na watu wote kabla hajatoka kupitia mimi. Hiyo ni effort ambayo nilikuwa naitumia, lakini nikajibiwa vitu ambavyo haviku make sense. Nikamwambia okay, nendeni mkafanye kazi zenu. Walinijibu kwamba oh, wacha huyu mtoto, sisi tunamsaidia, tunamsupport, tunaona takiwa kumsupport. Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa simsaidii, wala wewe hauendi kumsaidia. Mimi nilikuwa nawekeza, baadaye nipate kile ambacho nimekiweka. Same to you, unaenda kuwekeza ili baadaye uweze kuweka kupata kile ambacho umekiweka. Lakini zikaendelea stori za kwamba tumsupport tu, mimi namsupport. Mimi nikamwambia okay, una support eh? Basi go ahead, nendeni mkasapotiane. Tukaishia hapo. Sikuwa na story nyingine na mtu zaidi ya hiyo.
Okay. Sasa baada ya mambo haya kutokea kwa Chege, sasa leo kaamua kumtambulisha msanii mwingine ni wa kiume mpya.
Yeah, noma sana. Mpya
Hatujawahi kumjua wala kumuona sehemu yoyote ile.
kabisa, yani anaitwa Teen Star Kid.
Anaitwa Teen Star Kid.
Yeah.
Kwa jina kidogo linashtua, Teen Star. Ukizungumzia star maana yake ni mtu fulani hivi mkubwa, mwenye maono makubwa, hata kama bado hajawa star kihivyo.
Yeah, sure.
Inaonekana mwenye maono makubwa. Kwa hiyo tuna imani vitu vyake itabidi viwe vizuri na vyenye ukubwa kabisa yani.
Naitwa Teen Star Kid. Asanteni kwa kunipokea vizuri, naomba support yenu ndio kinachohitajika, sitoangusha.
Lebo nyingi zinapokuwa zinatambulisha wasanii zinamwanzia msanii kumtambulisha akiwa na ngoma yake mwenyewe, lakini kwa Teen Star Kid kidogo imekuwa tofauti.
Yeah.
Wamemtambulisha, tumemjua, tulikuwa hatumfahamu kabisa yani.
Yeah.
Unaona hata jinsi anavyoongea na waandishi wa habari kabisa, unamuona kuna kitu ambacho ni kipya kwao. Lakini ngoma yake ya kwanza kabisa umeona My Lover kawashirikisha Mabantu, hatua kubwa mwana sana.
Yeah. Kafanya kaanza na hatua kubwa, kwa sababu kwa mtu ambaye ni chipukizi kuanza tu na collab kubwa kama hii sio rahisi.
Kidogo ni changamoto sana. Afu video pia wameshutia South Africa na nini.
Changamoto ya kitu kikubwa
Anamzungumzia Justin Kempest kama anazungumzia director tu fulani hivi ambaye anamweza.
ambaye kama lakini yeah, of course kabisa.
Afu hizo ni ndoto za watu mzee. No, noma sana.
Lakini yote haya yamefanyika kwa sababu njia ilitengenezwa na ni mjomba wake, kama alivyosema ni mjomba wake. Kwa mjomba akatengeneza njia nzuri ya yeye kukaribisha. Lakini kingine nimekisikia hiki cha kusema kwamba anasimamia ndugu. Sasa kwa sababu kuzungumzia wajomba hao ni ndugu, ukoo huo.
Ndugu, yes, yeah.
Sasa ukoo huo. Kwa hiyo maana yake sasa hivi inabidi ujitahidi, kama kwenye ukoo wako hamna msanii au mtu wa kusupport sanaa, inabidi ufanye juu chini apatikane ili support itoke.
Empire fulani hivi. Hawapatikane, yeah, sure.
Maana sasa hizi unaona sasa kama wanakataa kusupport nje ya ukoo.
Kama mmemsikia Teen Star Kid amesema huyu ni anko wangu. Yaani nafikiri imekuwa rahisi kwa sababu sasa inabidi nikiona kuna mtoto wa Warioba na kipaji naweza nikasapoti kupitia Chege na Mtizman Investment. Nikiona kuna anko wake Ibtiano ana kipaji nitafanya kwa sababu ni anko wake Ibtiano.
Nikiona Julio na mtoto wa dada yake nitafanya hivyo. Kwa hiyo nipo na Teen Star Kid kwa sababu mimi ni anko wake.